Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tunaendelea kushuhudia yale ambayo wanayafanya klabu ya Young African katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, hasa usajili lakini pia na maandalizi katika kipindi cha pre-season msimu huu wa 2024/2025. Klabu ya Yanga wanaendelea kufanya mazoezi katika kambi yao ambayo wamekuwa wakiitegemea katika kipindi hiki cha pre-season, lakini pia na muda wote wakiwa wanajiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa pamoja na ligi. Ni kwamba katika mazoezi ya klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wengi walikuwa hawajawatambua na wameanza kuwatambua, lakini wapo wachezaji ambao walikuwa wanatarajiwa kuonekana lakini hawajaonekana. Moja kwa moja naweza nikakwambia kwamba ndani ya klabu ya Yanga jambo kubwa ni mchezaji JEAN BALEKE ndiye ambaye bado hajatambulishwa, lakini ameonekana akiwa mazoezini. Na stori kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye anaondoka ndani ya klabu hiyo. Yaani naweza nikasema hivyo, Kennedy Musonda ndiye ambaye anapishana na JEAN OTHOS BALEKE. Unaambia kwamba Kennedy Musonda hatihati kubakia ndani ya Young African. GAMOND bado anataka mtu. Nadhani ni jambo linaloeleweka. Understand. Kocha wa klabu ya Yanga Sports Club Miguel GAMOND anataka beki mmoja wakati ili kutengeneza balance kikosini, yani mabeki wanne Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ndio mabeki wakati ambao wana uhakika wa kusalia kikosini. Yanga wanaweza kuongeza beki mmoja wakati mzawa au kumbakisha Gift Fred. Endapo akibaki Gift Fred ambaye amefikia makubaliano ya kujiunga na APR kwa mkopo, itabidi Kennedy Musonda ampishe JEAN OTHOS BALEKE. Ikiwa atapatikana beki mzawa wa kiwango anachotaka GAMOND, Musonda atabaki. Ndicho kinachoendelea hadi sasa ndani ya uongozi wa Yanga. Yaani sasa hiyo ndio taarifa ambayo iko rasmi kwamba Yanga wanahitaji beki wa kati. Sasa hapa kuna mawili, Gift Fred akiwa na APR na Yanga wakapata beki mzawa ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wakati, ili wao na mabeki wanne wakati ambao wanaweza kupishana vizuri, basi moja kwa moja Kennedy Musonda anaweza akaondoka. Lakini Yanga inadaiwa taarifa za kumsajili JEAN BALEKE zishakamilika. Kama unavyoona, JEAN BALEKE amekuwa akionekana katika mazoezi ya klabu ya Yanga na watu mbalimbali wamekuwa wakimtazama mchezaji huyo. Ni swala kubwa sana ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na JEAN OTHOS BALEKE kuonekana ndani ya klabu ya Yanga akiwa anafanya mazoezi huko Avic Town. Sijajua kwa upande wako, Yanga hawajamtambulisha mchezaji lakini anaonekana mazoezini. Swala hili kwa upande wako labda utakuwa unalichukuliaje, lakini ndio jambo kubwa ambalo lina trend kwa sasa katika mitandao. Yanga kukamilisha usajili wa JEAN OTHOS BALEKE, kwa upande wako unalizungumziaje? Unaweza ukashare katika upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye.